Peti, majasho yametoka.
Ndenge nini?
Hebu niwaulize, mlikuwa vyumbani mmezimia ama furaha ndio hivi?
Goli 6 tu unazimia.
Nikwambie kitu moja, Master Nangai. Hii dunia inayo unafiki sana. Mtu aliyesema kwamba robo sio mafanikio alichamba sana. Yeye alivyoingia robo akazimia na saa 6.
Akazimia. Goli zenyewe 4.
Sasa jiulize yeye aliingia robo gani? Alio, yani ni kama ile historia kwenye Biblia, ile mwanamke alilalia mtoto akabadili mtoto wa mwingine akapeleka kwa Mfalme Suleimani. Mfalme Suleimani akasema kila mtu analilia mtoto, basi kama vipi tuchinje kati mtoto. Alafu yule mwanamke ambaye sio mtoto yake ile basi sema chinja tu. Mfalme akasema sio mwanayo, apewe.
Goli 6 Ahmed Ally yule pale anapiga pishapu.
Ndio
Yule goli 6 Ahmed Ally yule pale anapiga pishapu.
kama kunayo mwana Simba amezimia, mimi natoa 300,000.
Iko wazi, iko wazi kama nini?
300,000 kama ya kichaa.
Iko wazi kama nini? Agiza soda ulipe mwenyewe.
Kama kuna kwanza angalia hata furaha, angalia hata jinsi tulio. Furaha yetu ya kawaida.
Rabek.
Hamna mtu amefurahi sana. Hamuna furaha yetu
Rabek. Kingine TFF au CAF. Simba sio ya kuipa dakika 90, ni kutokosea heshima.
Ya kweli.
Burudani kama hii mimi narudi nyumbani, yani hata sijafika uwanjani tayari mpira umesha goli 6. Waweke Simba iwe inacheza hata wiki.
Na kwa record
Yaani burudani kama hii ni kuangalia muda mrefu.
ya solo.
Hivi vitu vinatutibu, vinatuse.
Na kwa
Rabek, wewe una kitu.
rekodi Master Nanga. Katika hatua makundi Simba ndio timu pekee imeshinda goli mengi 6, hamuna timu nyingine. Na katika hii hatua makundi Simba si ndio tumefungwa mechi moja. Wengine wote wamefungwa machi wa mbili, wangapi wangapi.
Mo amenipigia, Mo amenitumia message sasa.
Waonyeshe.
Tajiri Mo.
Alafu
Tajiri Mo ameniambia
Tajiri.
kingine waache kumfananisha Chama na Ambalulu.
ukimfananisha Chama na ukimfananisha Chama ni message ya Mo hii hapa iko DM.
Wanamfananisha Chama na Ambalulu.
We ngoja kwanza, ngoja kwanza we tulia, nasoma
Yaani chama ni
Nasema ngoja asome ngoja.
message ya iPhone wewe. Hii message ngoja bwana, usikatishe katishe. Nasoma message ya kwenye iPhone, tulia. Huyu kamleta nani?
Mo huyo huyo ambaye kanunua bilioni 5.
Tulia.
Huyo huyo hata kama
Mo kasema kumfananisha Chama na wachezaji wa kijinga jinga. Ukisikia mtu anamfananisha Chama na wachezaji wengine wengine, mtie kibao yeye analipa. Kwa sababu Chama ili ujue anapiga wapi lazima uwe na PC. Hapo sasa naongea na wale shule.
Ndio.
Yaani kwamba ukitaka kujua huyu sasa Chama, sisi tulopiga PCB na PCM tena.
Toebia.
Mi doctor basi tu sipendi sifa. Sio umenielewa? Yaani ukitaka kujua Chama atapiga kushoto au kulia, lazima uwe na PC au uwe na iPhone Pro Max 16 ndio utajua.
Ya solo.
Hivi hivi huwezi kujua.
Master Nangai, Master Nangai, Master Nangai.
Hebu ngoja, ngoja. Hivi ngoma kashangilia. Ngoma kashangilia. Ngoma, sogeni, shangilia ngoma, shangilia ngoma, shangilia ngoma.
Shangilia ngoma, shangilia ngoma, shangilia ngoma. Mimi ndo ngoma, mimi ndo ngoma.
Twende, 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 twende.
Tulia, tulia, twende, twende, twende. Chini yote. Kwanza namshukuru sana mgeni rasmi wa machi ya leo Enoki Inonga Baka ameniletea jezi ya AFCON kwa sababu leo ilikuwa ni tulimupa yeye kama mgeni rasmi kwa kile kitu kubwa alifanya AFCON akiwa na National Leopard, akanipa jezi.
Kingine, kingine MC.
Na tuseme kitu moja, Zela Master Nangai, kumfananisha Chama na Ambalulu ni ukosefu ya akili.
Sema.
Kumfananisha Chama na Ambaruti ni ukosefu ya akili.
MC Peti.
Mtu pekee ambaye unaweza kumulinganisha Ambaruti, mtu ambaye analingana kiwango ni Chasambi, sio Chama.
Rabek, wewe una kitu.
Chasambi ndio level ya Ambaruti.
Mimi nataka nimalize. Na majukumu ya kiserikali, taifa linanitegemea. Namaliza hivi.
Yaani wana serikali au nini tumeshinda
Tumefunga goli 6 kwa sababu ya msiba.
Kwa sababu ya msiba.
Sijui tunaelewana. Kama kukosa msiba 15 20 iko wazi kama nini?
Tumepunguza kwa sababu ya
Ya kichaa.
Basi.
goli 6 MC Pati.
Lex unasema?
Sikia.
Mazoezi yake ulisemaga, mazoezi yake Fabrice Ngoma anafanyia Ufaransa, anafanya na Kylian Mbappe, anafanya na kina Kolo Muani. Kweli?
Master sio mazoezi tu anayofanya. Ndio mchezaji pekee ligi ya Tanzania anaishi Ulaya, Fabrice Luamba Ngoma.
Sema babu Tumbakongo, sema.
Na sio Ulaya ya wapi, sijui Scandinavia, anaishi Paris.
Waambie Master Nanga. Master Nanga, ambia mtu ielewe.
Paris Ufaransa. Fabrice Luamba Ngoma. Na amuna kiungo Tanzania ya kati kumlinganisha na Fabrice Luamba Ngoma. Yule Master Nanga, timu inapata likizo, anaenda Paris.
Semaje?
Mwacheni Chama kama alivyo. Umenielewa? Mwacheni Chama kama alivyo, msifanishe na vitu vya ajabu ajabu.
Sema kwenye hamasa zetu, nothing can stop us. Hakuna kuzuia Simba tukiamua jambo letu.
Hakuna moja.
Leo umeona mpira mkubwa sana huu. Huu mpira ni mpira wa kiwango cha hali ya juu sana, ni kama Santiago Bernabeu pale inachezwa El Clasico, ni Real Madrid pamoja na Barcelona. Then Katus Klota, Xavi, Hernandez, Luka, Rodrick, Jorginho, Chama akionyesha ubora kwenye uwanja wa dakika 90. Chama ni hatari, na nimemwambia CEO pale, Chama hauzwi, wafanye wanavyojua, Chama abaki Simba.
Anabaki.
Ina maana hata wakija wazee wa Salamanda Chama hauzi.
Chama is not for sale kuanzia leo. Chama is not for sale. Chama hauzi, tumefunga, tumesiridi kabisa. Nimemwambia boss pale juu, nilikuwa jukwaa kuu pale. Nimemwambia Chama ni mali ya Simba. Fanyeni mnavyoweza vikao vyenu, pandeni teremka, Chama abaki Simba. Brain machine. Brain machine. Dribbling with speed, with anticipation, kwenye movement rotation area. Wow, very fantastic. Huyo ndio Chama. Nani kama yeye? Miguu yake inaongea kuliko kitu chochote. Miguu yake inaongea kwa vitendo. What a performance, what a player. Huyu ndio Chama. Tumeshinda goli 6, hakuna amezimia. Tumeshinda goli 6, hakuna aliyezimia.
Hakuna aliyezimia.
Salamu ziende mtaa wa pili. Sisi tumeshinda goli 6, kuingia robo finali kwa kishindo, hakuna aliyezimia. Wao wameshinda goli 4, wameingia robo finali. Kidogo msemaji wao apoteze maisha. Leo umeona Ahmed Ally ambapo yuko very strong, kwa sababu haya ndio maisha yetu. Na sisi tuliwaambia hii Simba mtakuja kuikubali. Safari imeanza, malengo ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, ni kuchukua FA Cup ya Azam Sports Federation na kufika nusu finali ya CAF Champions League. Kwa timu ambazo zimeingia robo finali, Simba ile finali.
Neno letu ni moja.
Dr. Mohamed, tumeona Yanga nao wako robo finali na nyinyi mko robo finali. Wananchi wanasema wanataka kufungua ile password ambayo imekushindeni nyinyi kwenda nusu finali.
Hatuna password.
Sisi hatuna password ya kufunguliwa na mtu.
Hatuna password.
Kwanza
Miaka mitano mmekosa kuingia robo nusu finali.
Sisi hatuna password.
sikiliza nikwambia ndugu mwandishi, klabu ya Simba, Simba Sports Club, klabu namba 5 barani Afrika, ndio role model wa kuigwa katika ukanda huu wa Tanzania, ndio baba wa mpira katika nchi hii.
Password wanao wao. Sisi hatuna password. Haina password. Haina password. Haina password Simba.
Klabu ya Simba ndio baba wa mpira nchi hii.
Simba haina password.
Klabu ya Simba ndio baba wa mpira nchi hii. Klabu ya Simba
Mwambieni Ally Kamwe na sisi kazi yetu na wao wakae mbali.
ndio baba wa mpira nchi hii. Kwa hiyo walikuwa
Goli sita tushazoea.
timu ya ni Simba Sports Club na sio timu nyingine.
Simba ndo kiboko.
Wewe unakuwa huelewi. Wewe ndio mwandishi wa habari ambaye huelewi. Unanielewa vizuri eh?
Safi sana.
Ali, Simba leo imekuja kutimiza wajibu. Unajua wajibu? Simba kutimiza wajibu wake.
Tulia, weka kwanza vizuri kofia.
Unafuata maelekezo. Kwa hiyo mnabidi mtulie. Sawa. Simba leo imekuja kutimiza wajibu. Huu ni wajibu wa Simba. Sio, umenielewa? Kuingia hatua ya robo finali. Hii robo finali ingekuwa bila Simba isingenoga. Au kafu wenyewe wangekuwa wanakaa na masononeko. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo sasa rasmi tumeshaingia robo finali rasmi, sasa ndio tunaanza malengo yetu. Yaani kila timu ilivyoanza msimu ilikuwa na malengo yake. Sisi tumesema hivi, tuchukue kombe la ligi kuu, tukasema tunataka tuingie
Eleni kwanza.
Tumesema tunataka tuingie hatua ya nusu finali. Sio makundi, sio robo. Hii robo ni maisha yetu. Hali mzuri, yani sisi tumeshavuka.
Vuta kwanza pumzi.
Umenielewa? Hamna mwenye maji hapa.
Pumzi kwanza. Hebu kwanza tumeagiza mama.
Umenielewa? Msije mkanitolea 10,000 yangu ndo nauli. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tumekuja kutimiza wajibu. Na ni wajibu wetu tumeutimiza leo kuingia hatua ya robo finali. Rasmi kama unavyotuona hapa sasa ndio tunaanza mchakato wa kwenda kwenye malengo ya mnyama ya kwenda hatua ya nusu finali. Na nishasema nikiingia nusu finali ndoa. Mimi naolewa.
Tunakula ubwabwa.
Mimi naolewa.
Anza kumpost sasa hivi tujue. Anza kumpost shemeji tumjue.
Wewe hujaelewa, mbona ufuati protocol? Nimesema hivi, siku mnyama anaingia hatua nusu finali, mwanaume ndakaye kutana nayo ni uwanjani. Yaani ile natoa mguu wangu uwanjani pap, katokea kidume huyo, ndoa.
Tunakula ubwabwa.
Freshi. Yaani freshi. Kama mwanaume atashindwa kunitongoza mimi nitamtongoza.
Hata mimi pia si nipo.
I love you, I love you.
Hata mimi nipo.
Ah, wewe hufai.
Mimi si nipo K.
Wewe unakaa kwenu Ali. Wewe unakaa kwenu, wewe hufai.
Lakini si na mimi nakuwepo.
Anza kujitegemea.
Ah, wewe ni mwandishi wa habari. Mashabiki. Sijui tumeelewana. Uliza maswali.
K wanasema kila mtu ana kibo.